Nakaribisha kwa muda huu ya utabiri wa hali ya hewa kutoka mwa Mamlaka ya Kitaifa ya Utabiri wa Hali ya Hewa pamoja na TNBC, na mimi Makumbi Obadi, mtangazaji wako wa hali ya hewa. Kuendelea kuangalia sehemu za nchi yetu, mvua ni ya kupunguzika sana na jua kuendelea kuchomoza mwa sehemu za nchi yetu. Kuangalia sanamu za seti tulikuwa nazo muda asubuhi zilikuwa za jua kuendelea kuchomoza pamoja na mawingu mwa sehemu nyingi zote za nchi yetu. Hebu tuangalie mwa bara Afrika. Sehemu za juu za sentena zinaenda kukimbia kutoka kwa bara Atlantika kuja kwa masehemu za ile kusini la Afrika na kuwa na nguvu na kusuma pepo kweli na kusua mkana mvua kuamka juu kuwa ile kaskazini la nchi yetu na mvua kuendelea kupunguza masehemu za nchi yetu na jua kuendelea kuchomoza mwa sehemu hizo. Hebu tuangalie kesho asubuhi. Itakuwa mvua la shasha kunyesha masehemu za ile kuzunga za Victoria pamoja na sehemu za magharibi yote. Sehemu za katikati, kaskazini pamoja na mashariki itakuwa jua kuendelea kuchomoza pamoja na mawingu. Mwendo la sita nje kuwa na ubadiliko na mvua la shasha kunyesha mwa sehemu za nchi yetu, lakini sehemu za ile kuzunga za Victoria itakuwa jua kuchomoza pamoja na mawingu na hali ya joto kuwa 28. Sehemu za ile Kotido itakuwa hali ya joto la 31, 29 sehemu za mashariki pamoja na sehemu za ile kwenye visiwa vya Kabale kuwa 25 na 30 sehemu za kwenye magharibi. Ukitaka kuwa na safari kutembea miji kadha Afrika pamoja na miji kadha duniani, itakuwa mvua kunyesha pamoja na hadi masehemu za ile Lagos pamoja na Addis Ababa. Sehemu nyingine kama ile Washington DC pamoja na sehemu za New Delhi itakuwa mvua rashasha kunyesha na kunyesha na hali ya joto sehemu za New Delhi kuwa 39. Sehemu za ile Cairo itakuwa hali ya joto la 35 pamoja na hali ya joto kuwa juu sana sehemu za ile Dubai na kwenda kufika 40. Nasema asante. Sitaki kupata mambo mengine kutoka mwa utabiri wa hali hewa kutoka mwa Mamlaka ya Kitaifa ya Utabiri Hewa, ukaweza kupata kwenye mtandao ambao umeonekana hapa. Tuonane kesho, ubarikiwe wewe.